Hey. Siwezi kuongea sasa. Sasa niseme asante sana. Sijawahi kupata vitu kama hivi. Lakini sisi kusema kwamba mimi naongea tu ya au basi tumefunzwa. 1, 2, 3. Shika.
Hii ya kazi gani baba?
Mimi nimefunzwa, yaani kwa kitu nilichokipata hapa nimefunzwa. Ndio maana nimekupa hii.
Hebu shika. Shika kwanza. Hela zako hazina kazi.
Yaani ina maana ni ndogo.
Shika. Kama pesa zako hazina kazi, mimi nataka nikupe kazi. Peleka kituo cha kulelea watoto yatima. Alafu sasa ngoja nikwambie, mimi kifua changu hakigandishi. Friji langu haligandishi. Nikiweka maneno kwenye moyo atanichoma kwenye tumbo. Baba, kiufupi wewe shughuli hauna. Hauna shughuli kabisa. Yaani ukubwa wa box na kilichoko ndani vitu viwili tofauti. Kako hivi. Oh. Hapana baba, huna chochote.
Sasa kutokana na maisha na nilivyoumbwa, mimi nimejua kabisa, yani nimekutana na kisoda, kibamia na kisoda kinaendana.
Ah, sio kisoda, mimi ni dishi baba. Kama visoda huko. Yaani kikweli shughuli hauna. Alafu sasa nikwambie tu kitu. Uondoke hapa mapema kabla sijakudhalilisha. Nitakuitia mzi wa kujalia hapa, unajua kabisa unakibamia. Wewe mtu akikuangalia hivi na mwili wako wote unataka dude yako. Si aibu. Hata ukinikuta njiani huko, usijaribu kunizungumzisha kama unanijua. Kibamia huna kitu. Nitakudhalilisha. Ukijaribu kuniita kwa mfano unanijua. Basi nenda baba, ondoka. Na usirudi hapa. Ana kiba.
Bwana.
Nenda sasa ndio uende, unachelewa kitu gani? Ana kiba.
Hapa kwa jambo moja tu. Tuondoke tukamalize mambo yetu.
Ni sawa, lakini sasa tatizo dada, namuogopa dada.
Sasa dadako unamuogopa na nini? Kwani wewe una muda gani uliojitoa ujue na mimi dakika ngapi unaweza kuzitumia?
Labda dakika 20.
Sasa dakika 20 nyingi hizo zote hizo rafiki yangu. Mimi dakika 20 namaliza kila kitu. Hapa kwa mfano sasa hivi inabidi nitafute eneo hapa chapu kwa wabuza kule nikalichukua ili nitandikane na wewe chapu. Dakika 20 nyingi.
We bwana Madevu, njoo mara moja. Njoo. Unanijua bwana Madevu, nianze kuongea.
Unaona sasa kutokana na mazingira.
Bwana Madevu, nitamwaga umbea mimi. Sasa wewe kinachokusumbua kuja kunisikiza taratibu nini?
Taratibu basi.
Sasa sikiliza, mimi naenda vikoba huko. Nadaiwa. Nitie 10,000 hapo.
Yaani nikupe kwa wewe kama nani nikupe langu.
Mimi kama msiri ambaye nina siri zako.
Sasa kule mwenyewe ulishakataa pesa.
Baba.
Hapo nataka hela nini?
Mimi nataka pesa kwa sababu wewe mimi nina siri zako. Na huko naenda kulipa vikoba. Kwa hiyo utanipa hela au nikudhalilishe? Au nipi? We sasa si ndio hivi? Unanisoma.
Vipi kwani? Yule unamfahamu?
Ile lile limama lina njaa tu, mambo ya vikoba lina watoto wengi, yani mambo ya vikoba ndo pale alikuwa ameniita niombe. Yaani anapenda kuniombaomba hela lile mama lile.
Ngoja samani bwana, anaingizia mazungumzo. Naona private inaendelea hapa. Lakini sasa dada, ngoja nikuulize swali. Huyu unamfahamu? Kuwa mpole Madevu. Au unataka nimwage na nini? Utulie, uwe mpole baba. Sasa sikiliza. Mimi nataka nikwambie ukweli. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Huyu jamaa unamfahamu vizuri?
Jamani, si umenikuta nazungumza naye hapa wakati unapita hadi umemuita, mmezungumza maneno ya kuzungumza huko, unaniuliza namfahamu. Si umenikuta nazungumza hapa.
Sasa dada, sikiliza nikwambie, wewe mimi naona mstaarabu, mpole. Nataka nikwambie kitu. Huyu jamaa huyu sio mzima. Ni mgonjwa. Sasa kwani hivi sio ugonjwa?
We baba, mtogoto, kumbe ni mgonjwa. Unataka kuniua? Kumbe ndio nishaelewa. Kumbe ndio maana anapenda kunifatafata sana. Kumbe ni mgonjwa.
Umeelewa? Mgonjwa huyu hakuna afya hapo.
Anifai kwa kweli, kwa elimu.
Basi nenda ndugu yangu.
Kwani baba mimi nimeongea uongo? Kwanza uongo dhambi. Kwani hivi baba ni uzima huo sio ugonjwa? Hivi.
Wewe unanitafuta nini? Nipe pesa yangu.
Ngoja kwanza. Mwe maji huku ana simama niongee. Babu.
Sasa mbona unajificha mwanangu? Eh? Tulia we, tulia bwana. Mwanangu nimekutafuta kama natafuta chenchi. Siku hizi upatikani mtaani, umeadimika wewe. Shida nini?
Mimi hapa nimekuita na jambo moja basi.
Ah.
Nisikilize basi.
Eh.
Kuna mtu anaopita huko.
Shida nini? Mbona chunguli chunguli umeiba? We mwizi.
Ah, naumbuka sana.
Umeficha kifurushi nini? Eh?
Naumbuka. Mimi mwenzio bwana na matatizo makubwa. Tena makubwa dunia nzima hii ikijua mimi nimeumbuka.
Kaka wewe, usije ukawa umeshapiga cha mtu. Maana unavyoishi kwenye mijumba humu, sikiza. Hizi nyumba hizi, unaona nyumba zimekaa peke yake peke yake zina mambo yake. Alafu kuna unapokuwa unajibana bana mwisho ukipata haja mwanangu ukienda kushusha unashusha kilo 800. Humu huchelewi. Kuna ile kauli ya nikiona chaka nimebanwa. Umeona jumba utabanwa kaka. Kujificha ficha kwanza unakaa kwenye kona. Kwa hebu tokezea huku bwana. Nitaondoka mimi.
Sasa sikilize basi. Mimi tatizo langu kubwa mwenzio. Na wewe mwanaume mwenzangu, nakwambia nakupa isiri unistiri.
Wewe mwanamke, mimi mwanaume. Siri.
Unistiri kwenye isiri.
Hebu nipe. We unafanya biashara siku za kuzabania.
Sio hiyo.
Sasa hapo hapo nataka nikupe information kwa sababu Waarabu wanapata shida kula. Wanapiga pilipili na ugali. Wanatafuta vitu vya kuteleza, bamia nyingi. Baba wapi magunia wapi hiyo biashara tuanze?
Ile ya zonto kweli ile.
Hii nakupa mchongo hapo unaniambia mia zote.
Yaani maana yangu kubwa, alafu sipige kelele watu watasikia. Maana yangu kubwa ninachokwambia mimi nasikia
Aka.
sasa watu
Aka. Babu na kibamia. Na mwili wote una tumbo kubwa hilo babu na kibamia. Mimi najua kabisa watu wenye mili kama hii wanapiga jimu, wakishika watoto wa kike wanapeleka show, mwana ngombe show show, bandika bandua bandika bandua. Una kibamia kaka wewe, hata uwe ndani. Lo.
sema
Ana kiba.
upige watu wasikie, na wewe mshikaji wangu nimekuita nimestiri hapa.
Nikupoteze channel. Unatuaibisha wanaume. Haka. Haka. Na baba tengeona hata hichi. Haka.
Sasa ndio unistiri.
Mimi naanza kwamba uniambia bamia. Oh, bamia sijui nini, ngajua biashara kumbe una chini hamna kitu. Ndio unajificha hapa. Sasa umemuogopa nani hapa?
Sasa rafiki yangu nimekwambia unistiri hapa, sema
Ndio, hata kama una kibamia ndio ujifiche kwenye mjumba wa watu mkaka. Ha! Madevu wewe. Ila usiofu. Ile jambo linatibika. So nataka mtalimbo la punda. Ukipeleka show mashine. Mtoto wa kike ukitoka kule anakusifia. Kwamba wewe hata ile asante hujawahi kupewa.
kabisa.
Kwamba baba asante, kwa hiyo unasifia una ndevu tu. Ndevu tu basi. Show hamna. Mtoto anatoka analalamika hajashiba. Limeisha hilo. Linatibika.
Kweli.
Wallahi sikufichi.
Bwana nistiri.
Oh, hilo limeisha.
Nistiri.
Limeisha hilo. Kwa hiyo unaenda kujificha tunaondoka.
Atende.
Twende.
Ugomvi. Haya bwana kibamia shida iko wapi?
Mimi nimekuja hapa na jambo moja tu, sio mengine. Siku zote unajinadi, unaongea unavyojua wewe, mimi siongei lolote. Lakini ninachokuomba mimi kwanza sasa hivi, tuende ndani nikakueleze kama kile unachokitaja ni kipo. Sasa tunaongea.
Baba leo nitakudhalilisha. Nitakudhalilisha uondoke hapa uonekane kama umeondoka.
Twende bwana, utamdhalilisha nani? Wewe twende. Vipi mama? Show umeielewa?
Baba nimeelewa kwa kweli. Shughuli.
Kama hujaelewa turudi tena ndani.
We na nani? Mrudi we na nani baba?
Sasa nikikuona tena mitaani ukanidhalilisha tena, basi wewe ndio utakuwa unatoa hela unanipa mimi.
Baba. We nenda tu baba afu usirudi tena maana sasa imekuwa kama mkonga wa ng'ombe.
Muda wote nilikuwa bado sijaboost.
Shenzi.
Kizazi kipo, kipo, kipo.